Nashukuru Mungu kwamba album ya The Kid You Know ambayo ni album yangu ya kwanza imekuwa na mafanikio makubwa sana. Unajua kawaida mara nyingi tunakuwapo sisi na distributor wetu wanakuwa wanatupa mipunga kwa ajili ya kuandaa album na nini na kila kitu na kila kitu. Baadaye wanaanza inavyorecoup ile wanakuwa wanaona. Kwa hiyo album yangu mafanikio ya kwanza ilikuwa kurecoup kwanza ile hela ambayo ilitoka kwa ajili ya kufanya production na kila kitu mapema kwa haraka zaidi. Ndio ilikuwa mafanikio ya kwanza. Lakini mafanikio mengine iliweza kuvunja record ya kuwa album ambayo ina album inayoongoza kwa streaming nyingi kwa platform zote kuliko album yoyote kwenye kipindi hiki. Na hata takwimu zilivyotoka ndio album ambayo inaongoza mpaka sasa hivi. Kuanzia miaka miwili nyuma iliyopita mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kwa mafanikio hayo maana yake inatupa ushawishi sisi kuwapa watu wengine muziki kwenye package kama ilivyokuwa The Kid You Know, sasa hivi tunatoa The Godson ambayo ni album. Kwa hivyo tunao furaha kuwaletea album hiyo ambayo tunaamini kwamba ni kali sana. Tumezingatia vigezo, tumejifunza kwenye The Kid You Know, kama kuna mapungufu basi huku tulikuwa tumeyarekebisha. Naamini watu wataenda kupata sound tofauti sana. Yes.
Ni kwa nini mara nyingi hatuoni wasanii mkitoa video za nyimbo ambazo zinakuwa kwenye album zenu? Hata wewe pia kwenye The Kid You Know kuna audio nyingi sana kuliko video ambazo tumezipata.
Kweli. Mara nyingi inakuwaga hivyo kwa sababu unakuta labda focus track ni kadhaa ambazo zinashutiwa videos na nini na nini. Lakini this time around nilichokuwa nimepanga hata management yangu nilikuwa naiambia kwamba hii album itabidi nishoot video nyingi sana kwa sababu ni album kali sana na production za audio tumefanya gharama kubwa sana kwenye audio. Tumeinvest sana kwenye audio na tumefanikiwa kupata audio ambazo ni kali, yani ziko proper. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba hata mwakani pengine naweza nikawa na nyimbo chache sana mpya. Naweza nikatoa nyimbo moja au mbili mpya mwishoni mwishoni mwa mwaka. Lakini kuanzia January mpaka mwezi wa Septemba nitakuwa natoa tu mavideo ya ngoma za kwenye album, na naamini kila nitakapotoa video ya ngoma ya kwenye album itakuja juu, kwa sababu watu pia wanapenda kuona una focus na nini. Watu wanaweza wakawa wanapenda muziki ngoma fulani, lakini wanaipenda wenyewe chini kwa chini wanaisikiliza. Lakini sio ukisema kwamba yes sasa hivi ni naamua kwenda na hii ngoma, watu nao wanaifuata kwa sababu ni kitu ambacho wanakipenda. Kwa hiyo naahidi kwamba nitatoa videos nyingi zaidi kutoka kwenye album.
Okay.
Yes.
Sawa, tuambie maana ya hii The Godson.
Okay, tulipata hilo jina kama tulikuwa na majina mengi sana, lakini mimi nilipendekeza hili kutokana na changamoto na situation nyingi ninazopitia katika maisha yangu. Kitaalamu zaidi hiyo The Godson ukiangalia kwenye makamusi huko wapi wapi wapi, kitaalamu na kabisa wanasema ni mtoto wa Mungu lakini wa ubatizo. Lakini mimi nikasema hayo masuala ya ubatizo mimi naweka pembeni, yani usipende baki tu na mtoto wa Mungu. Kwa nini mtoto wa Mungu? Sisi sote ni watoto wa Mungu. Kinachobakia ni wewe tu kukubali kwamba mimi ni mtoto wa Mungu. Kwa hiyo mimi nimekubaliana hilo swala toka najielewa, naamini kwamba nimezaliwa na mama yangu, lakini mimi ni mtoto wa Mungu. Neema na baraka zote tunazozipata ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Lakini ukijaribu kuangalia kwenye teaser ambayo ili introduce jina, itakupa maana kubwa zaidi ya hilo jina la The Godson. Tunapitia changamoto nyingi, tunapata mafanikio, tunapitia kwenye furaha, kwenye mateso na kila kitu. Lakini vitu vyote hivyo vinakuja kuishia kwenye mwamvuli ambao Mwenyezi Mungu anatuprotect. Kwa hiyo haina maana tofauti na hiyo kwamba ni mtoto wa Mungu. Naamini kwamba neema zote, baraka, hizi hits tunazozitoa sio kwa ajili, sio kwa ujanja wangu, ni kwa ajili ya ile tunu ambayo Mwenyezi Mungu amenitunukia mimi, nije niwaburudishe watu, niwaelimishe, vitu vyote viende sawa. Ndio maana ya hiyo album.
Unadhani ujio wa Amara ndo ambao utakuwa ulikupelekea wewe kupata idea ya hili jina la album mpya?
Hivyo vitu vyote sasa tunavijumuisha ndio inatoka hilo jina. Baraka ya mtoto, maisha, mafanikio tulionayo. So kusema kweli mimi nafurahi kwa support ambayo mmekuwa mkinipa kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi. Na naamini kwamba hii album itawa surprise na mtaenda kuenjoy zaidi muziki. Yes.
Wakati umeposti cover pamoja na ile teaser ya albamu yako mpya, comment za mashabiki zilikuwa nyingi wakisema, kuna watu wanasema bwana, tunataka kolabo za Diamond na Alikiba tusizione huku tena saizi, hatutaki kolabo za Bongo tena Marioo kwenye albamu yako.
Naam. Yeah.
Plani yako wewe ni ipi? Kolabo za wasanii wa Bongo tutazikuta tena kwenye The Godson?
Of course nafikiri nimetoa tracklist na watu wameona. Tumeshirikiana na Alikiba, tumeshirikiana na Harmonize na pamoja na Aslay na Stance. Kwa hizo ndio collab pekee za Tanzania. Nyingine nyingi tumefanya kutoka Nigeria, tumefanya kutoka Rwanda, tumefanya kutoka Ghana, tumefanya kutoka Uganda. Kwa sasa hivi tunashukuru Mungu tumefanikiwa kupata watu tumeshirikiana nao vizuri. Lakini pia tulikuwa tumepropose pia ngoma nyingi na wasanii wengine tofauti tofauti, lakini bahati mbaya au nzuri walichelewa kuzirudisha. Sasa hivi tumezipata hizo, kwa hiyo tunaamini kwamba mwakani utakuwa mwaka mzuri zaidi. Tofauti na kwamba tuna collab ya Nigeria kwenye album, ya Mgana, ya Mganda na Rwanda wawili wako ndani, ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo hizo nyingine tutazifanya kwa ajili ya future baadaye. So mimi nashukuru, na hata hivyo watu ambao nimeshirikiana nao kwenye album ni wasanii wakubwa sana. Naamini kwamba kutoka kwenye The Kid You Know mpaka sasa hivi kama mjasikiliza hiyo album tayari mshaanza kuona utofauti ni upi au hatua ni ipi, ukuaji ni upi. Yes.
Imekuwa rahisi sasa hivi tunaona kolabo za Marioo na Alikiba, Marioo na Harmonize, lakini tumesikiliza kionjo cha kolabo ya Marioo na Diamond, lakini hatujaona ukitoka official wimbo.
Naam.
Utatoka lini Marioo?
Naam. Nafikiri utatoka muda ukifika, ifika wakati sahihi wa kutoka itatoka, lakini naamini kwamba inaweza ikawa tena kazi nyingine, kwa sababu sisi sote ni watu ambao tunafanya sana kazi na kila siku tunatengeneza sounds tofauti tofauti na nini. So watu watarajie kuona kazi ya pamoja itakuja kutoka, lakini kwenye namna tofauti, kwenye sura tofauti, picha tofauti, sound tofauti, na naamini kwamba itakuwa kubwa na yenyewe. Lakini kwa sasa hivi tufocus na collab ambazo ziko kwenye album. Naamini tumefanya vizuri sana mule na Aslay, Kibongo Bongo tumefanya vizuri sana na Konde. Unajua mimi na Konde tukikutana tunafanya kitu noma kabisa. Tumefanya vizuri na Alikiba, tumefanya vizuri na Stance na ngoma tayari imesha hit. Lakini pia na hizo collab ambazo nimezifanya Rwanda, Uganda, Nigeria na Ghana pia. So watu watakuja kuenjoy muziki mzuri sana.
Harmonize juzi amekusifia, anasema wewe ni msanii wake bora wa muda wote kutokana na uwezo wako, package uliokuwa nayo, uwezo wako wa kuandika, lakini namna ambavyo unaingia studio unakamia pia.
Nashukuru sana. Naam. Naam. Naam.
Ngoma ambazo ni nne alisema ambazo mmefanya wote ni umemwandikia wewe na umeandaa kila kitu.
Of course sijamwandikia. Mimi nimeandaa. Yaani mimi naandaa. Unajua mtu anaimba, anaandaa ngoma, idea, beat na kila kitu. Kwa hiyo mimi nimekaa kwenye hiyo nafasi kwamba naandaa. Ndio maana unakuta nyimbo nyingi sana unakuta mimi nimekaa verse ya kwanza, kwa sababu mara nyingi wazo linatoka upande huu. Lakini verse zake ni yeye mwenyewe ameandika, na nafikiri tunajua umahiri wa Harmonize kwenye uandishi na melodies. Lakini kiukweli nashukuru kwa nafasi ya mimi naye kushirikiana na muendelezo wa kushirikiana. Na hii tunaifanya kwa ajili ya mashabiki zetu, watu ambao wanapenda muziki mzuri. That's why tumekuwa na collab nyingi ambazo zina faida na manufaa pia. Kwa hiyo nashukuru kwa uwepo wake pia kwenye album yangu, na naamini kwamba ngoma yangu na Harmonize kwenye album pia itaenda kuonesha makucha. Yes.
Sawa, nikupe hongera bwana wewe na Paula Mama Amara.
Nashukuru. Asante sana.
Kuna watu ambao mpaka leo Marioo hawaamini kama umewezaje kuishi na Paula kutokana na vile vimbweka vimbweka vyake vile vya mtandaoni.